Comment nyingi sana na kwa simu nyingi sana kwa Tanzania na rafiki zangu mkisema, "Pastor, mbona siku hizi uhubiri mtandaoni hatukusikii? Mbona ibada siku hizi za huku mbali hatukuoni?" Sasa leo kuna mambo ambayo nataka niweze wazi sawa. Kuna jambo ambalo nalisisitiza kwa wewe ni kiongozi, eza wewe ni bosi, una timu ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Jitahidi sana uweze kuwalipa vizuri. Unakuta bosi ameokoka, ni mtu wa Mungu, anaenda kanisani, lakini mtu amempa kazi ya kufanya. Mtu anafanya kazi alafu unamnyanyasa, anadai haki yake, mpe haki yake basi, hata kama una mpe kidogo, lakini unashindwa kumpa mtu haki yake, kwenda zako tu, kwenda zako sijui nini na nini, unaambia fanya utakavyotaka. Si upo kwangu nakula, si upo nini unakula. Hii sio nzuri na hii ni tabia ya kishetani na ya kipepo. Na watu kama hawa huwa duniani hawaishi miaka mingi, huwa wanakufa. Usije kufanya kitu kibaya. Mtu amefanya kazi, mpe haki yake. Sawa, mpe haki yake. Mwingine ni mfanyakazi unamtoa kijijini huko. Unajitahidi, oh, nitakujali, wakati akija da unaweza kumnyanyasa.